Propaganda zimekuwa nyingi, yaani Simba wanapenda sana maneno mtandaoni. Sikilize, zama zimebadilika. Yaani sasa safari hii wewe dili na kwenye pitch. Nakupa mfano mdogo sana. Kabla Simba haijasare mechi zake mbili au suluhu mechi mbili, unaona makelele ambayo yalikuwa kwa Young Africans. Kama ingekuwa ni viongozi wa Yanga ambao wanaingia kwenye mfumo wa makelele, nini kingetokea? Maana ungeivuruga timu. Watu kama kutulia ni sehemu ya mchezo. Wameanza kukanda watu, wanapata sare wewe. Wanakanda watu na wakati huo wana majeruhi wa kikosi cha kwanza. Unaelewa vizuri? Acha propaganda msemaji. Acha propaganda. Kwanza mpaka dakika ni msemaji pekee mwenye nuksi Simba ambaye hana mafanikio, ndio uhalisia. Ana kikombe gani? Aje abishane na mimi, ana kikombe gani? Maanake mafanikio yake ni kunungunika tu na ahadi za uongo basi. Ana kikombe gani? Ana kikombe gani? Simba wanapaswa kufocus na mambo ya msingi. Wamepewa katiba na msajili wa vyama. Uongozi waliokuwa nao kwa sasa ni haramu, kwa sababu katiba wamepewa, wanapaswa kuitendea haki nao, si ndio? Kama ni kuwa na mwenyekiti na kamati tendaji, kwa sababu katiba hii haitambui bodi ya wakurugenzi, na ndio maana kila mmoja anayekuja kuzungumza kwenye vyombo vya habari anajikanganya yeye mwenyewe. Unaona vizuri? Wana Simba wanataka kadi zao, na mimi wamenituma wana Simba wanataka kadi za wanachama, hawataki uhuni.
Maanake sasa hivi walitakiwa wameshaitisha labda
Ndio uhalisia shehe. Hata kama ni wewe mwanamke unamwahidi kila siku kila siku, atakuwa wewe kanjanja, anakupiga chini. Na bahati nzuri wana Simba viongozi wao wamepata bahati nzuri mno. Wana Simba wana mahaba sana na timu yao, lakini kibaya kinachowaangusha wana Simba ni viongozi wao. Unaelewa vizuri? Unawadanganya watu, unawadanganya watu, mara mfumo. Ukitaka ujue viongozi wa Simba wanazingua, angalia mpaka mfumo unawagomea. Yaani ule mfumo wa kusajili kadi za wanachama unawagomea kwa sababu uhuni mwingi, haiwezekani. Hawa watu wataka kadi, wewe mfumo umegoma, mfumo umegoma, umegoma, hutaki kabisa.
Sasa wewe kama ungepata nafasi ya kuwashauri labda mashabiki wa Simba wafanye nini sasa pengine?
Yaani mfumo haumtaki kabisa Magoli. Nachotaka kukisema kwa busara kubwa sana, wanachama wa zamani wa Simba, maanake Simba sasa hivi ana wanachama wa zamani wa Simba na wapenzi wa Simba na washabiki wa Simba, kwa hekima na busara wamtafute Mangungu kwa sasa, waitishe mkutano wao wa dharura, waweze kujua baada ya kupewa katiba mpya nini kinatakiwa kufanyika. Je, ni sanaa? Je, ruti hafai au kimekwenda kimerudi? Unaelewa vizuri? Lakini vinginevyo, nawaambieni ule ukweli, Yanga itachukua ubingwa mpaka inachoka kwa kina Magoli hao, itachukua ubingwa sana, kwa sababu Simba haina watu wa mpira. Manake wao walikuwa wanasema kila siku katiba katiba. Mheshimiwa Makonda ameingilia kati hilo jambo, akatoa tu maelekezo na jambo likaliko limeshaisha. Mmepewa katiba, mnasubiri nini? Waambieni wanachama ukweli, waambieni wanachama ukweli. Na nyewe waandishi mnapenda content, lakini hamwasaidii wanachama. Nyewe mnapenda content mpate pesa zenu, lakini hamwasaidii, Hamsemi ukweli, mnakaza kupiga shoti tu hapo.
Kosa letu nini? Ukweli si ndo kama huo unaosema tunaufikisha kwa walengwa.
Haki ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Chuma cha Mjerumani Tunatindika, tunaufikisha.
Nabii. Ah, wala hakuna shida kama mnaofikisha fresh. Kupanga ni kuchagua.
Ndio.
Lete maswali mengine. Nimesikia kuna jambo habari ya Damaro hapa. Na wasikilizeni hapa. Kuna issue ya Damaro. Sasa tangazo la taifa.
Ndio.
Tangazo la taifa. Kupanga ni kuchagua. Uwe na mwanasheria wa makosa ya jinai au uwe na mwanasheria wa viwanja, utakuwa unafungua kesi ambazo hazina mashiko. Ninamwagiza mwanasheria wa Lunyasi akafungue kesi ya kuwashitaki uhamiaji. Walitoaje kibali kwa wachezaji watatu? Kesi ilipaswa kufunguliwa kule wakati wachezaji hao bado wanaitumikia Singida Black Stars, lakini kitendo cha kufungua kesi ya Damaro ambaye yupo kwenye kikosi cha Young Africans ambaye yupo kwa mkopo, mwanasheria anatafuta kiki, mwanasheria anataka kutrendi. Hai make sense. Yanga umemchukua mchezaji kwa mkopo, mchezaji akiwa kwa mkopo sio mali yako, lakini mnakubaliana kimaslahi au mnamuendo mchezaji wakati anaitumikia timu yenu, si ndio? Lakini na waandishi wa habari wote Tanzania, hii naisema very clear, wengi mnafanya mambo ya ovyo kabisa, ovyo kabisa. Mnafahamu kabisa kwamba Ima Mkeyeke, Damaro, si ndio, na Athu Bada walitangazwa tarehe 25 kwamba wao ni raia wa Tanzania, lakini mnafuata engo moja tu kumfuata mwanasheria. Hivi uhamiaji mjawaona? Na waulizeni swali hapa, uhamiaji mmewaona mjawaona?
Wai mnashindwa kwenda kuwafuata? Tunaomba tujue taratibu. Mtu kuwa raia wa Tanzania anapaswa kuwa na sifa gani? Mmekaa tu mnachomesha watu, haiwezekani. Mnamtrendisha mwanasheria kihuni. Huo ndio ukweli.
Wewe majibu unayo kutoka kwa mwanasheria?
Ndio maana nikasema mimi sija kutana mwanasheria na nyie mwanasheria mnamfuata Karume kila siku. Mwanasheria wewe msimuhoji. Mwanasheria sawa. Huyu mchezaji ni mali ya Singida. Alipata uraia wakati uko Singida, si ndio? Je, Singida kwa nini hujawafungulia kesi? Na kwa nini umefungua kesi ya Damaro peke yake na sina Mkeyeke? Na sina Atubada? Mmeenda uhamiaji, wanasemaje? Tuache mambo ya kihuni, watu mnaithibati, fanyeni kazi. Hii nawaambia very clear, simuogopi mtu hapa. Hamtaki zimeni kamera, tembeni. Huo ndio uhalisia. Yes, haiwezekani. Tuna kazi kutendesha. Na nyie waandishi ndio mmesababisha Simba nakosa ubingwa. Kwa sababu yes, nisikilize.
Linaonekana
Wanahabari wengi mnapenda kutumiwa kwenye mambo ya ovyo, kwa sababu leo mtu anakuagiza kamhoji mtu fulani, unakwenda kufanya hiyo kitu, lakini wewe ujiongeze kazi yako, inataka ufanye nini? Umefuata masosi wote. Tuna kazi kumtendisha tu mwanasheria. Kwanza mimi sitapata bahati ya kukutana naye. Mimi ningemwambia kafanye shughuli nyingine. Wewe ni mwanasheria wa michezo au mwanasheria wa viwanja au mwanasheria wa nini? Wa majengo? Haiwezekani.
Sasa si anafanya kazi yake.
Kazi ipi? Unaona mwanasheria yuko sahihi katika hili?
Umesikiliza majibu yake?
Mwanasheria hana mashiko hapa. Hana mashiko.
Sasa kama hana mashiko angefikaje kule?
Sikiliza. Narudia kwa kusema Simba inajipotezea muda yenyewe.
Subiri sasa wafike mwisho.
Sawa. Simba si kana kwamba na kikosi kibovu. Wafike mwisho wapi? Ndio maana kuna TFF FIFA Connect. Yaani wale TFF wale.
Maanake hata huko CAS, shauri lao
Nisikilize. Nisikilize. Hata wakifika wapi hakuna pointi zitakapoondoka. Nisikize mimi hapa. Maana halisi ya TFF FIFA Connect ni ile system inasoma mpaka mbele na kwenda wao. Unaelewa vizuri? Jambo la Damaro limekuja kwa sababu ya kuwadanganya wanachama wasipate kadi zao halali. Mnanipata ninachosema? Leo hii wanachama wa Simba wameingia kwenye mfumo wa Damaro. Ni mambo ya kihuni kabisa. Wanapaswa kuhoji viongozi wao, si ndio? Katiba inasema nini? Damaro wa nini? Simba wana kikosi kizuri sana, lakini wanapenda kutenda mambo yasiyofaa. Mimi nawaelekeza kupanga ni kuchagua, vinginevyo ligi la alama tano litaongezeka.
Tunaona Simba akiwa na tajiri, akiwa na kikosi hivi katika misimu hii minne ameshindwa kubato na Yanga, kwa maana wakikutana kwenye mechi, lakini kubato kwa maana kumpa challenge ya kuchukua ubingwa. Ni kama kusema sasa Simba viongozi wao ni wa kizamani, nyakati zimewaacha, wafanye kama walivyofanya Young Africans.
Simba inashindwa kuleta ushindani mbele ya Yanga ambayo imetulia kwa sababu haipo kwenye slogan ya nguvu moja. Huo ndio uhalisia. Unapokuwa na slogan ya nguvu moja, maana yake utafuata sayansi ya mpira, unataka nini? Unaelewa vizuri. Leo mwana Simba ajue, je, timu yake inajengwa ishabomoka? Kwa sababu kuna harakati, kuna harakati na hakuna mikakati. Kwa wana Simba wameshindwa kuibiti Yanga miaka yote hiyo, ni kwa sababu ya harakati walizokuwa nazo. Unaelewa vizuri, nguvu moja haipo. Nguvu moja unaiunganisha kwa wanachama kuwa na spiriti moja. Mwanachama akishajitambua yeye ni mwanachama na ana kadi, anakuwa na haki na uchungu wa kuipambania timu. Lakini katika hiki ambacho kipo, viongozi wanahusika kuigawanya timu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana kuna sometimes mapito hata katokea kwa Yanga Afrika ni ngumu kuona wana Yanga wamegawanyika. Anaweza katokea uchochoroni mmoja mmoja ukaongea ujinga ujinga, watu msikilize. Kuna hivi karibuni hapa kuelekea dabi, kuna muhuni mmoja itoka zungule mambo mengi sana. Uliona Yanga wamemjibu wakakausha. Lakini Simba ukitekenya tu Elie Mpanzu yupo kwa mkopo, watu washapanda povu. Ana njooni waandishi, sikilizeni, toa mkataba tuonyeshe. Unaelewa vizuri? Elie Mpanzu semekana na umu wana Simba hawajui maana yake nini. Ile ni timu ya watu, wanapaswa kujua taarifa ya mchezaji wao kipenzi Nabii Elie Mpanzu. Hawaambiwi, yani mpaka wabanwe. Haiwezekani. Yanga juzi wametoa rundo la wachezaji ambao wana majeruhi. Afisa habari wa Lunyasi kasema hawa wanatafuta favoritism, wanatafuta huruma. Unaelewa vizuri? Hivi tuulizane hapa, nyinyi mnaofuatilia mpira, hamjawahi kuona Man U inaorodhesha wachezaji wa majeraha? Ni kosa la kufanya?
Sio kosa.
Ndio kinachowaumiza Simba sasa. Wakati wenzao wanakwenda kwenye sayansi ya mpira, wao bado wapo kwenye madogoli. Utafeli. Utafeli tu. Kwa mchezaji timu kuorodhesha wachezaji wa majeraha ni kosa. Kwamba wanatafuta huruma. Hivi kweli Yanga inatafuta huruma kwa timu gani nchini Tanzania? Yaani Yanga inatafuta huruma kwa timu gani? Yaani kama Simba ishajipiga mpaka imechoka.
Lakini leo Ahmed kule Arusha amesema Simba hata waamshwe usiku wa manane.
Sawa.
Yanga Afrika atakupata sare hawezi.
Sasa hiyo hao ni mahaba ambayo ameyasemea. Unaelewa vizuri? Hao ni mahaba ambayo ameyasema. Amefungwa mara ngapi? Yeye ndio afisa habari ambaye kafungwa mara nyingi na Yanga kuliko afisa habari yoyote. Kwa anatafuta huruma na yeye hapa. Atafuta nguvu watu wamuelewe. Sikilizeni, wanachama wa Arusha wanataka kadi.